E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hii story matusi ambayo Maimartha anadai kuwa Zuchu alimtukana Kiredio na demu wake Vidola baada ya kupata zile taarifa kuwa Diamond Platnumz anatoka kimapenzi na Vidola. Zuchu bwana akampigia Kiredio usiku wa manane kama sio alfajiri na kuanza kumpromoshia matusi akimwambia kuwa Diamond Platnumz ni mtu mkubwa sana, hata akimpigia mwanaume mwenzake simu yule mwanaume lazima atetemeke. Zuchu akasema, akamwambia Kiredio kuwa huyo mwanamke wako yeye ana nini? Huyo mwanamke wako ana nini huyo? Mwambie akae mbali na mwanaume wangu. Sasa Maimartha akaanza kumshauri Zuchu, anamwambia Zuchu, acha kujimaliza hivyo kwa mwanaume. Walikuwepo kina Tanasha, kina Zari, kina Wema Sepetu. Unajua mpaka sasa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wanachati nini usiku huu? Au unajimaliza tu kwa V? Kwa vile unamuweza. Maimartha akamwambia Zuchu kuwa asijimalize sana, kwa sababu Maimartha akasema hata yupo kwenye ndoa zaidi ya miaka 13 sasa, lakini hajimalize sana kwa mwanaume kama ambavyo Zuchu anajimaliza kwa Diamond Platnumz. Walikuwepo wenzake ambao walikuwa na mapenzi kweli kweli, lakini mwisho wa siku ndio hivyo wameshatengana. Kwa hivyo Maimartha akamsihi Zuchu kuwa asijimalize sana kwa mwanaume kwa kupiga simu mpaka kwa wanawake ambao inasemekana Diamond Platnumz anatoka nao na kuanza kuwapromoshia matusi na kuambia kama akawambia kuwa eti anamwambia Kiredio Zuchu anamwambia Kiredio kuwa mwanaume wangu ana pesa kiasi kwamba nyie wawili mpaka mnaingia kabrini hamjawahi kuzishika hizo pesa. Ana uwezo wa kuwarisha nyie na ukoo wenu wote mpaka mna teketea hapa duniani bila kushika pesa ambazo yuko nazo. Sasa Maimartha hicho kitu kikawa kimemkwaza na kuanza kumshauri Zuchu kuwa asijimalize sana kwa Diamond Platnumz. Sasa hayo ni aina ya maneno ambayo Zuchu bwana alimwambia Kiredio kipindi yupo Dubai na mdemu wake V na Zuchu akawa amepata taarifa kuwa V anatoka na Diamond Platnumz. So Maimartha ametuletea maoni ya watu, kiukweli ni mengi hapa na kila mmoja anazungumza lake. Kama huyu hapa anasema ndio maana nilisita kutoka karibu na wifi, kumbe kuna balaa. Kumbe kuna balaa. Huyu akasema kuwa ila Maimartha akamwambia huyu, by the way ni Dorothy Carolina, akamwambia kuwa tajiri bosi mkubwa wa Yanga upo. Haya, huyu akaja akasema moyo umetulia mwenyewe ukiona masimango kwa Zuchu. Maimartha, moyo wako umetulia mwenyewe ukiona masimango kwa Zuchu, unaona raha kabisa. Ila Maimartha wewe, kwa hiyo mwenyewe hapo una haha kwamba kwa hiyo mwenyewe unavohaha kila kukicha kumchafua mtu unapenda. Kwa hiyo Zuchu ndio amekuwa trend yenu, si ndivyo? Ili usikike lazima umtaje Zuchu, si ndio? Hivyo unapataje hata muda wa haya bwana, wa kuosha sehemu zako za siri, alafu ujue watu wameshakutoa akili sasa hivi wanakuona kama za mwamwa tu. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema Maimartha, sitaki tabu mie, nipe umbea mama. Huyu akaja akasema sema bwana Maimartha wago unanikosha sana mai. Maimartha akamwambia huyo tajiri. Huyu akaja akasema anakukosha nini, umbea tu. Haya, huyu akasema kwamba Kiredio alivyosikia sauti ya Maimartha ikabidi acheke tu. Huyu akaja akasema kuwa by the way Kiredio akamjibu huyu akamwambia kwamba yani unabaki kusema ehe, umezushiwa nini tena? Sasa ni nini hiki jamani? Huyo ni Kiredio. Amemjibu huyu aliyesema kwamba Kiredio alivyosikia sauti ya Maimartha ikabidi acheke tu. Kiredio akasema kwamba yaani unabaki kusema he, umezushiwa nini tena? Sasa ni nini hiki jamani? Akasema pole ndugu yangu, ndo ustaa. Kwa sababu kwamba ila una moyo sana vi, hapana ise. Basi tu upendo una nguvu sana. So huyu hapa anamwambia Kiredio kuwa vi hapana, lakini nitasema ndio hivyo tu, upendo una nguvu. Huyu akasema pia kwamba unashangaa maana hata hujui. Na huyu akaja akasema kuwa kwa sauti ya Maimartha lazima ucheke. Huyu hapa anasema kiboko ya I love you so much Maimartha. Kiboko ya dash dash I love you so much Maimartha.
Anasema Mai wa Mai TV akacheka kweli kweli. Ila Mai bwana, eti mbona Zuchu anawatukana na hamsemi? Huyu akaja akasema hii imenichekesha sana. Huyu akasema kwamba nimecheka, utasema wakisema ana cha kuwasaidia. Huyu akasema kwamba sijui alitaka wasemeje. Mai, naomba umpigie Trump wa Marekani sasa hivi mchana. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana usingizi wa leo umegoma kabisa. Hii habari by the way alitoa usiku. Huyu akasema kwamba hapa una la kujifunza Soudy Brown. Huyu akasema kwamba Damai upo kwenye ndoa mwaka wa 13, akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba mewe mwenyewe kivuruge anajiamulia awe mbea tu, kwamba mewe mwenyewe kivuruge kajiamulia awe mbea tu, hakuna namna. Kwa sababu kwamba ila Mai bwana unalaga kweli wewe maana Huyu akasema kwamba wewe tena hadi huku upo. Kwa sababu kwamba udugu hadi huku mapema sana nipo. Haya, kwa sababu kwamba mimi tu mama yangu Maimartha ndio huwezi pata namba yangu. Mimi tu mama yangu Maimartha ndo huwezi pata namba yangu. Haya. Akasema kwamba fanya tukio shoga yangu utamsikia tu mimi Mai wa Mai TV. Mimi nayo kubeba simu nikachamba mtu kwa ajili ya mwanaume nilipata sap. Hapa alikuwa anaonyesha kwamba mimi kubeba simu nikachamba mtu kwa ajili ya mwanaume nilipata sap. Anasema nili give up, siwezi, ila pesa yangu manka nitakuchamba hadi ukae chini. Nili give up siwezi, ila kwa pesa yangu manka nitakuchamba mpaka ukae chini. Haya. Huyu anasema yani Zuchu nampenda sana. Anasema ndo mdada pekee ambaye ni kiboko ya Diamond Platnumz na pamoja na ukorofi wake wote. Lakini Diamond Platnumz kampenda sana sababu kwanza sio malaya, lakini pili ni mchapakazi, tatu anajiamini na anajiamini kwa range na shape yake, hana mambo mengi ya masajali na nini. Lakini hapa alikuwa anaonyesha rangi, sasa maandika range, ametype error hapo, okay? Anasema anajiamini na rangi kwa rangi yake na shape, hana mambo mengi ya massage na nini, yani ni wife material kabisa tena haswa.